Tunamuomba Mheshimiwa Rais Samia, mwanamke mwenzangu, ukumbuke huku Jangwani kuna wajane, kuna wamama wahanga. Kama mimi napisha mradi, nyumba yangu iko mwisho wa ramani ya mradi, sina mafuriko, lakini kwa kuheshimu maendeleo ya nchi yetu unayoyafanya Rais, tunakuomba ingilia kati, mimi napisha mradi.
Sisi hatujagomea mradi, tunagomea pesa ndogo. Hii ni Ilala, tena imeandikwa jiji la Ilala. Kama City Center 27,000 niende mimi, ni dola 10 ukizichange hii hela, kama ametoa wazungu, kama ni dola 10, dola 10 ukichange 27,000 inakuwa dola 10. Dola 10 unafanya nini? Unamuondoa mtu ndani ya katikati ya jiji.
27,000 ni sawa na dola 10. Unanilipa mimi kwenye jengo langu la vyumba viwili self container, nyumba yangu ya kisasa. Leo naenda kuipata wapi kwa 27,000?
Kwa jina naitwa Salehe Selemani Cheyo, ni mwenyekiti teule wa kamati ya walioathirika, sio wanufaika, ya walioathirika na zoezi hili la kupisha maendeleo ya bonde la mto wa Msimbazi. Sisi kabla ya kuja hawa TAMISEMI, walikuja mtu anaitwa Jangwani Holding, alifanya valuation nyumba zetu hizi, akakaa miaka 6 hakutulipa. Na unapofanywa valuation unajua kabisa hii eneo husika usiendeleze. Kabla hatujakubaliana na Jangwani Holding, akaja TAMISEMI. Huyu TAMISEMI alipokuja, alikuja akawaambia wananchi, nitawapa mali kwa mali, nitawapa pesa taslimu, nitawapa, mtaondoka kilomita 25, na maneno mengi aliyozungumza. Amekaa naye miaka 2, akaja akatuletea disclosure hapa UNDP, yani karatasi za mfano wa malipo. Alituletea karatasi za mfano wa malipo. Tulipokwenda kuziangalia tukazikuta kwanza hizi sio karatasi za malipo. Tukazikuta hizi sio karatasi za malipo, kwa sababu karatasi ya malipo inatakiwa ina maneno na tarakimu. Lakini zile walizotuletea pale hawa TAMISEMI kama 2000 imeandikwa 2000 hiyo, haina 2000 ya maneno. Halafu wanaziprinti pale pale kwenye ofisi tulizoletewa pale, wanaziprinti pale pale, na ukileta malalamiko wakawa wana force wanakuongezea. Wale watu wengine wenye nguvu wakawa wanaongezewa pale pale. Tukaona hii si haki, huu sio upimaji. Tukaanza kufuatilia. Tulipofuatilia tukagundua kwanza yule mthamini kiongozi wa eneo husika, eneo letu, sio mthamini. Aliyekuja ni mtu mwingine, aliyekuja kuzungumza na sisi mtu mwingine, ni mratibu wa miradi ya TARURA. Hana sifa ya kuwa mthamini kiongozi. Sidhani kama ana vyeti, ana vyeo. Ndio aliyekuja kwetu kuongea na sisi. Tulipokuja kumtafuta huyu mthamini ni nani, tukamgundua bwana huyu Godfrey Kitalile mwenye kampuni ya Alec Construction, ambaye yeye huyu bwana ndio mthamini kiongozi, alikuwa aje kwetu kuongea na wananchi kuhusu mali zetu. Vile vile tulipokuja kumpekua huko vile vile tukakuta kumbe huyu Alec Construction alipewa barabara ya Arusha Kisonzo yenye urefu wa kilomita 9. Umeona, barabara njia 4. Aliboronga kwenye uthamini wake. Serikali kwa kupitia TANROADS walimtimua, walimfukuza eneo hilo, hawataki tena kufanya naye miradi. Iweje aje kwetu? Haya, hiyo ni moja. Pili, ardhi mle haikuwekwa na nyumba bila ardhi haipo. Tulipokuja kumuuliza anasema hii eneo ni hatarishi. Tukamwambia sawa, eneo ni hatarishi. Unakumbuka mwaka 2010 barabara hii ya Twiga Road ilikuwa haipo? Ulipokuja kuweka barabara ya Twiga Road uliwalipa watu na ardhi na majengo yao? Akasema mimi sina habari hiyo. Tukamwonyesha karatasi tunazo hapa za TANROADS, tunazo na karatasi za malipo ya majengo na square mita za ardhi wakati huo mwaka 2010 alilipa shilingi 20,000 miaka 10 iliyopita. Leo anasema hamna ardhi. Tukamwambia sawa, ardhi hamna. Tukamwonyeshia karatasi zingine, tukampa gazeti la serikali, Government Gazette la 2020 ya mwaka 2020 ambayo linahalalisha ukaaji wa hapa. Umeona? Bado tukaona bado hii barabara uliojenga ya TANROADS Umeileta hii hapa barabara hapa ije kwenye eneo hatarishi, umeweka ya nini? Kwa nini usipeke kwingine? Tukaona bado amejenga hapa kituo cha kuweka mabasi mwendo kasi ambayo ni Starbucks. Mabasi yote ya mwendo kasi yanakaa hapa kwenye eneo hatarishi. Bado kuna hospitali Moi, hospitali ya Muhimbili Moi iko hapa. Unaona ndani ya bonde hili. Tukaona wewe sio kweli, basi tukapeka malalamiko yetu kwa wahusika, tukaambatanisha vielelezo vyote. Kila tukipeleka inarudi huku huku ambapo tumoja naonane na Kanyenye. Kila tukipeleka kwa mthamini mkuu, bwana sisi tunataka hiki na hiki na hiki, vielelezo vyote leo tutawapa hapa. Unaona tunataka hiki na hiki na hiki, mtulipe ardhi. Hatujakataa kuondoka, hatujagoma kuondoka, tunagoma tupewe haki zetu. Hivi wewe nikuulize mwandishi wa habari, huko ndani ya Dar es Salaam, shughuli zote unafanyia Dar es Salaam hapa, pilika zako ziko hapa, mtu anakulipa 300,000, anakupa 27,000 kama mtavyoona mabango hayo, wewe utakubali? Jibu hapana. Sasa kuna mtu hapa ambaye 27,000 milioni, iweje mtu wa kijijini wa mbali kapisha msitu, kapisha wanyama, ameondolewa na magari ya serikali, amekwenda amepewa nyumba ya serikali na serikali, amepewa na heka 3 za kulima, amepewa na pesa taslimu. Huyo mtu yuko nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Vipi sisi tuko city center ya Dar es Salaam umuondoe mtu kwa 27,000? Tukaona huu ni uonevu. Sasa tumeona kwa sababu kila tunapoenda kwa hawa wanaohusika wanapiga piga dandana. Sasa tukaona sisi mtusemee huko ngazi kubwa zaidi, labda kilio chetu kitafika mbali. Sisi hatujagomea mradi, tunagomea pesa ndogo. Hii ni Ilala, tena imeandikwa jiji la Ilala. Kama city center 27,000 niende mimi ni $10 kizichenji hii hela, kama ametoa wazungu, kama ni $10, $10 ukichenji 27,000 inakuwa $10. $10 unafanya nini? Unamuondoa mtu ndani ya katikati ya jiji.
Kwa jina naitwa Leni Hamisi. Mimi ni msaidizi wa mweka hazina wa meza kuu. Sisi kilio chetu tunamuomba rais wetu aingilie kati hili zoezi, kwa sababu kilichotendeka ni uonevu katika kusaini. Kulikuwa na kuitwa chemba ambako ilituletea sintofahamu ya kuongezwa hela. Tulikuwa hatujui zinatoka wapi zile hela za kuongezwa. Pili, tulikuwa tumeshikiwa bunduki kama sisi ni wezi ambao sio Watanzania wa nchi hii. Tunamuomba Mheshimiwa Rais Samia, mwanamke mwenzangu, ukumbuke huku Jangwani kuna wajane, kuna wamama wahanga. Kama mimi napisha mradi, nyumba yangu iko mwisho wa ramani ya mradi, sina mafuriko, lakini kwa kuheshimu maendeleo ya nchi yetu unayoyafanya Rais, tunakuomba ingilia kati. Mimi napisha mradi, hela tuliopewa ni ndogo, hatuwezi hata kidogo kutoka hapa ukaenda kuweka makazi mengine. Inatuumiza sisi wanawake wenzako. Mheshimiwa, ingilia kati. Uliowaleta kwetu, waliotuahidi, hakuna hata mmoja wamelitekeleza. Tunakuja kuambiwa tutapewa, mpaka wapangaji wetu waliambiwa watapewa mafao, lakini kwenye kusaini hakuna kitu kama hicho. Tumeumia wanawake wenzako, tena tunaumia sana. Naongea kwa uchungu, nasikia uchungu, maana nikiangalia maisha yangu miaka 45 tangu nimeolewa, niko katika sehemu hii. Mimi nimewekeza katika sehemu hii, kipato changu nakipata katika sehemu hii. Leo naondolewa, naenda wapi kuanza maisha? Mheshimiwa, naomba usikie kilio chetu, mpaka tunapata presha. Wengine wamefariki kwa ajili ya presha hizi za kuhama, tunapata magonjwa ya presha. Mheshimiwa, tunakuomba Rais Mheshimiwa Samia, ingilia kati. Watu uliowaweka kutekeleza majukumu yako hawatekelezi kwa sheria zilizowekwa katika nchi hii. Wanaongopa, wanaahidi, baadaye hawaweki vitu sawa. Ndio maana mpaka leo tunapaza sauti zetu kwenye vyombo vya habari ili tufike mbali na sisi tusikilizwe. Tumechoka, hatumtaki Areki, hatumtaki aje katika eneo hili. Tumechoka naye, hatutaki alichotufanyia. Sisi sio wakimbizi, sisi sio wakimbizi wala wavamizi. Tumejenga kwenye ardhi hii, tuna haki mheshimiwa, sisi ni wanachama wako, tuko hai katika Chama cha Mapinduzi.
Tunaomba mheshimiwa, tusikilize kilio chetu kama wanawake wenzako. Unajua wanawake tuna majukumu mengi, tushafiwa. Kama mimi ni mjane, naondoka naenda wapi? Kwa hela ambayo nimepewa hainitoshelezi kwenda kujenga nyumba nyingine, kuishi na familia yangu.
Mimi kwa jina naitwa Dennis Mahanda, ni katibu msaidizi wa meza kuu. Leo tunashukuru ujio wenu waandishi wa habari. Tunaamini kilio chetu kitafika ngazi za juu. Hasa tunalia na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya kilio hichi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuita kama mama. Sisi ni vijana na tuna wazee wetu. Sisi tumezaliwa hapa bonde la Jangwani miaka chungu mzima ya nyuma, na miradi ilikuja hapa na watu wengi walikuwa wakilihitaji hili bonde, lakini safari hii umeenda umetafuta wawekezaji. Rais wetu, kwanza tunakupongeza kwa kazi unaoifanya ya kutafuta wawekezaji waje kuwekeza katika nchi ya Tanzania ili kukuza uchumi wa taifa letu. Umetuletea huyu World Bank aendeleze mradi huu wa uendelezaji wa bonde la Mto Msimbazi. Tunakupongeza kwa hiyo, lakini watendaji wako uliowapa hii kazi ya kutuondoa sisi hawakufata sheria na taratibu za uthamini. Madhara yake wamekuja wameturubuni vizuri kwa maneno yao. Walisema watatupa vitu vingi tu, watalipa mpaka mimea, watatupa ardhi kilomita 25, watatoa mali kwa mali, watatoa pesa taslim. Lakini kilichokuja kutokea ni vitu ambavyo havistahili kufanyiwa binadamu kama sisi. Tunakuomba Mama Samia utusikilize na utusaidie. Mthamini mkuu mpaka sasa hivi hatuna imani naye na uongozi wake, kwa maana kila tunapofikisha kilio kwake hata majibu yake hayaturidhishi. Barua ya mwisho ametujibu tunayo, waandishi wa habari tutakupeni au tutawasomeeni, tunayo, lakini majibu yake hayajaturidhisha. Ndio maana tumewatafuta nyinyi waandishi wa habari mfikishe kilio chetu ngazi za juu. Sisi hatugomei kuondoka wala hatugomei mradi usiwekwe katika bonde hili, hapana. Sisi tunagomea utaratibu wa uliofanyika au unaofanyika kuondolewa sisi, si halali. Tunachokiomba wafate sheria za uthamini, watuondoe kupitia sheria ya uthamini kama inavyotakiwa, sio kutuondoa kimabavu. Mama Samia, leo nikuulize swali, rais wangu, 27,000 ni sawa na dola 10. Unanilipa mimi kwenye jengo langu la vyumba viwili self container, nyumba yangu ya kisasa. Leo naenda kuipata wapi kwa 27,000? Unampa mtu milioni 1 nyumba ya vyumba 6, anaenda kuitolea wapi? Na hapa tunapozungumza ni kilomita 1.5 kutoka Bismin Posta. Hii ni city center. Unaponitoa hapa nikaende Kisarawe, tuchukulie Kisarawe mbali huko, bado 27,000 napata nini? Milioni 1 napata nini? 300,000 napata nini? Tusaidie, na sisi ndio wapiga kura wako. Leo tunakulilia wewe.